Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetufikia. Na kabla sijakujuza ni kipi katika masuala mazima ya kimichezo kimetokea, ni kuombe uweze kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Uwepo wako kwetu ni wa muhimu sana na tunatambua thamani yako kwetu, na familia ya Umela Media inazidi kukua kila siku kwa sababu yako wewe. Unakumbuka mchezaji au unamkumbuka mchezaji kutoka pale Msumbiji anaitwa Luis Jose Miquissone ambaye alicheza katika klabu ya Simba na kuonyesha kiwango cha kutisha sana ndani ya viwanja vya Msimbazi, na baadaye akawa ameweza kutimka na kwenda kucheza soka la kimataifa. Sasa unaambiwa kwamba Simba walikuwa, kwa taarifa za chini chini ambazo zimeweza kutufikia Umela Media, ni kwamba Simba walikuwa na mpango wa kumrudisha Luis Miquissone katika himaya yao pamoja na mchezaji mwingine ambaye anaitwa Victorien Adebayor. Unaona bana. Sasa hawa ni wachezaji ambao wamekuwa wakiwindwa na Simba kwa muda mrefu sana, hata kile kipindi kabla CEO hajatoka, Barbara Gonzalez hajatoka, hajaachia nafasi yake pale Simba, aliwahi kusema kwamba wanamtaka sana Victor Adebayor, lakini kwa sasa hawa wachezaji, taarifa zinaonyesha kwamba Luis Miquissone kama ameanza kuwakata hivi au ameanza kuwachosha mabosi wa Simba kutokana na kiwango ambacho amekionyesha kiwa katika timu ya taifa ya Msumbiji kwa maana ya Mozambiki. Lakini hivi sasa mchezaji ambaye anawindwa kwa sana na mabosi wa Simba chini chini ni kwamba wanamfuatilia Victor Adebayor ambaye kwa sasa anakipiga kwa kiwango kikubwa pale ndani ya RS Berkane. Kwa hiyo endapo kiwango cha Luis Miquissone na chenyewe kitaendelea kusita sita, basi itabidi waendelee kumwinda Victor Adebayor, kati ya wachezaji ambao wenye ligi ya mabingwa barani Afrika anafanya vyema kabisa. Mwaka hasasa katika msimu wa mwaka jana alikimbiza sana Victor Adebayor. Na ukumbuka kwamba Luis Miquissone kwa Tanzania, maana yake akirejea atakuwa amerejea, ni kama amerejea kwenye ardhi ya nyumbani, kwa sababu ni eneo ambalo lilimpa umaarufu sana, lilimpa mashabiki wengi na watu wakawa wanafuatilia kila kunapokuwa inaitwa leo. Ni sawa na ambavyo wanafuatiliwa Fiston Mayele kwa hivi sasa, mchezaji ambaye tayari tajiri wa Simba na mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji amekwisha kutoa kauli yake kwamba bwana, kama Fiston Mayele naye atakuwa tayari kuvunja mkataba wake na Yanga au kama itatokea mkataba wake umeisha, basi Simba wanaweza kumchukua, kwa sababu lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawamiliki wachezaji wenye viwango vikubwa barani Afrika ili kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaongeza ushindani mkubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika michuano ya ndani na kuweka historia ambayo haijawahi kuandikwa hapo kabla. Kauli ya mabosi wa Simba imeleta utata katika vijiwe vya kidijitali kwa maana mitandao ya kijamii, wakisema kwamba Mayele hawezi kutoka Yanga kwa hivi sasa kutokana na ubora ambao ameonyesha, na mabosi wa Yanga nao hawezi kuwa tayari kumwachia. Kwa hiyo hizo hapo ni baadhi ya taarifa ambazo zimetufikia kupitia hapa Umela Media. Unazungumzaje kuhusiana na masuala haya ambayo tumezungumza hapa? Usiache pia kubonyeza neno subscribe hapo kwako na litasomeka subscribed, na pia bonyeza alama kengele ili na kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kufikia kwa wakati ili uweze kupata taarifa bora za kimichezo kutoka hapa kwetu. Asante sana na tunathamini sana uwepo wako kwetu sisi, kwa sababu bila wewe Umela Media haiwezi kufika popote pale.